Sasa pana huyu hapa bi mkubwa ambaye yeye nyumbani kwake anaishi na madada wa kazi wawili. Hawa ni mabinti ambao wapo kwa ajili ya kumsaidia shughuli zake za nyumbani. Kuna namna mama amejipata, uchumi kidogo hausumbui, sio wa kusuasua. Sasa mama kidogo ni mbogo huyo, ukijichanganya kitu kidogo tu yani utatubu, kwa sababu hata kukupiga makofi sio shida zake. Bi mkubwa leo kuna mtu kajichanganya huko jikoni kapika vibaya. Sasa unaambiwa, ameambiwa nani, hebu kaa hivi. Yaani ile mazoezi kama huko jeshini hivi, unajua kujaza pipa maji kwa kisoda sio jambo dogo. Ndio hivyo sasa, mtu ameambiwa hapa kifuniko cha soda kile, wewe jaza maji pipa hapa, hamisha kutoka huku weke huku. Binti akiwa anaendelea na mazoezi yake, mlango unagongwa. Binti mwingine wa kazi akaambiwa akafungue mlango. Alivyoenda kufungua mlango, Hamad mtu anayemfungulia, we si wanajuana. Mwamba akamuuliza Grace, unafanya nini hapa nyumbani kwetu? Binti alivyovaa haulizi unafanya nini, ni dada wa kazi. Wanajuana vipi? Tuendelee na stori. Mwamba katokea Ulaya, alikuwa Canada, sasa amerudi hapa nyumbani. Akapokelewa, amekaa hapa. Mama akawaamrisha mabinti zake waende wakalete juice. Alienda kuleta juice ni yule Grace ambaye Mwamba alimtizama ikaonekana kama anamfahamu, lakini hakutaka kulizionyesha hilo kwa mama yake kuwa anamfahamu huyo binti. Mama si akaanza kumfokea, juisi gani hiyo umeleta? Mimi nataka juisi original, umeenda kuleta juisi sijui nini nini. Binti alivyoambiwa alete juisi hapa, mama akamwagia binti juisi. Mwamba hajapenda, mama, kwani wakini umefanya hivi? Mbona mama taratibu. Mama asijue tu nini kinachoendelea kati ya mwanae pamoja na huyu dada wa kazi. Hilo likapita, dada wa kazi yuko jikoni pamoja na mwenzie wanaanza kuongea. Huyu mmoja anaongea tu, ni kiukweli huyu mama ni mimi nikipata nafasi sijui ya nini. Yaani unamwona mama nikamata tu unalikunja, unaweza toka likwenda. Ananifanya mimi nakaa hivi nakuwa kama naendesha bodaboda. Ananichukulia vipi huyu mama kwa sababu ya kimshahara chake tu. Asijue wakati anaongea hayo maneno, mtoto yule mama yuko nyuma mgongoni kwake, huyu amuoni. Sasa mwenzie anamuona, anajaribu kumminya, kula chuma, kausha, huyu haelewi, kausha, haelewi. Akakaza macho nyuma akamuuliza kwani kuna nini? Kugeuka, mtoto wa bosi yupo, umemwongelea mama yake vibaya, binti anadondoka goti. Kiukweli sio mama yake wewe, tulikuwa tunamwongelea mama mwingine nilifanyaga kazi kwake, sio mama yako wewe. Mama yako siwezi kumwongelea hivi, ananilipa mshahara sijui nini. Ye. Mwamba hata hana time kabisa na huyu binti, yeye ana time na Grace. Anamwambia Grace, hapa unafanya nini? Kwa nini uko hapa Grace? Nini kinachoendelea? Mbona sielewi? Yalikukuta yapi? Sasa huyu mwingine alikuwa na bwabwaja anashangaa, kwani vipi wewe? Wewe na mtoto wa bosi mnajuana? Kwa nini umemwambia mtoto wa bosi toka humu jikoni, toka haraka? Yaani unaweza ukamfokea mtoto wa bosi ukamfukuza humu. Kwa kumbe nyewe mnajuana. Au mshazagamuana nyie? Akamwambia boy, nyamaza bwana, unaongea vitu gani? Mbona unaongea ongea sana? Hebu fanya kazi zako, mimi sitaki matatizo humu ndani. Sasa unajua walitokea wapi na walijuana vipi? Ikabidi isimuliwe stori ya walipotokea. Siku moja bi mkubwa alikuwa anaumwa sana, mama yake na huyu mshikaji. Mama akawa yuko hospitali, anatakiwa apatikane mtu ambaye atamtolea damu bi mkubwa. Mwamba akahangaika kweli kutafuta mtu ambaye anaweza akamtolea damu bi mkubwa, ikawa ngumu. Akiwa anatoka nje akakutana na hiki kibinti, hawajuani kabisa. Akajaribu kumwambia swala la bi mkubwa wake anaumwa na anahitaji damu. Wajaribu kupima aone kama inaweza ikamatch aweze kumsaidia kumtolea mama yake damu. Binti katika hali ya kuto kumjua mshikaji, wakazama mpaka ndani, akafanyiwa vipimo, ikaonekana damu yake na bi mkubwa ina match. Ikabidi aende akaitoe damu kwa ajili ya bi mkubwa, na bi mkubwa akawa ameongezewa, akarudi kwenye maisha ya kawaida. Binti amemaliza, hakutaka apewe chochote, akaondoka. Mwamba akaomba namba ya simu ya bidada. Sasa kwa kuwa bidada amekuwa ni mwema sana kiasi kwamba amesaidia uhai wa mama yake, Mwamba akamwona bidada ni mtu poa sana, akaanza kuzungumza naye. Mazungumzo yalienda mbali sana mpaka yakafikia kwenye mapenzi. Wakajikuta wameanza kuwa na mahusiano baada ya kuzungumza kwa muda mrefu, wakaanza kuchakachuana, yani Mwamba akaanza kuipigapiga huyu bidada. Kipindi hicho bidada alikuwa ameajiriwa sehemu, alikuwa ni mfanyakazi anayetegemea mshahara wa bosi mwisho wa mwezi, kwa hivyo anaendesha maisha yake. Sasa Mwamba siku moja akiwa ametoka kuonana na bidada, ghafla anarudi nyumbani, bi mkubwa wake anamwambia, Ameiandaa safari, Mwamba anatakiwa safiri, aondoke aende Canada. Sasa Mwamba anaondoka anaenda Canada. Mwamba safari ya ghafla kwenda Canada kumtindo ni kama ilimchanganya hivi, kwa sababu mazoea ya huyu bidada ni kama ameshazoea sana, yani amezoea mazoea ya kuwa na ule bidada. So Mwamba akaona sasa nitafanyaje, ikabidi amuage tu bidada potelea pote, akaondoka zake huko Canada. Sasa leo hiyo ilikuwa ni namna ambavyo Mwamba alikuwa anatusimulia, na Mwamba akawa anamwambia bidada, mimi hivyo ndivyo ilivyokuwa, sikutamani kabisa niondoke pasipo kukwambia kuwa naondoka, nikuache kwenye yale mazingira, lakini ilitakiwa tu niondoke kwa sababu safari mama alikuwa ameshaiandaa na ni safari ya kibiashara, lakini namshukuru Mungu nimerudi, ila nimeshangaa kwa nini nimerudi nimekukuta hapa, nilikuacha una kazi, mbona nimerudi nimekukuta ni beki tatu kwetu tena, imekuwaje? Binti anasema ulipoondoka mengi yalitokea. Siku ya mwisho ambayo ulipambana sana kunipata na tukapoa kwa pamoja, tukatumia ule muda, kumbe kuna mambo yalitokea ofisini na nikawa natafutwa, nikawa sipatikani. Nilipofika ofisini nikawa nimefukuzwa kazi. Kwa hiyo nilifukuzwa kazi kwa ajili yako, na hapa ilipo sasa hivi pia na hapa nitafukuzwa kazi kwa ajili yako, kwa sababu unaanza kunisumbua sumbua. Mamako kama akijua basi na hapa nitafukuzwa kazi. Mimi sitaki kuharibu maisha yangu kwa ajili yako. Mchizi anasema hapa huwezi kufukuzwa kazi na mtu yoyote, wala hauwezi kuharibu maisha yako kabisa kwa ajili yangu. Unawezaje kuharibu maisha yako? Kwanza pole, kwa sababu sikujua kama ulifukuzwa kazi. Nilijitahidi sana kukutafuta, kukupigia simu, lakini simu yako sikuwahi kuipata. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai, japo bidada alilalamika sana, lakini mbele ya safari alilegeza, akapigwa busu afu akaambiwa tulia. Tunaanzia tulipoishia, sio tutaendelea pale pale. Binti akaona itawezekanaje humu ndani, wewe ni mtoto wa tajiri. Mwamba akamwambia tulia nikuoneshe. Kumekucha asubuhi. Mama sikamletea mshikaji kidemu hicho, sijui ni familia gani za kitajiri wanazojuana, akaanza kumtambulisha, huyu sijui ni mdogo wake nani, mdogo wake nani. Mwamba akasema, huyu mimi simkumbuki, ila namkumbuka dada yake ndo ilikuwa lika langu. Dada yako yule vipi, yupo? Dada yangu yupo, aishaolewa na watoto wawili. Mama anataka waunganishe hao watoto, wakae wazungumze kama vipi, wakubaliane, ikiwezekana waelewane, waoane. Hao ndo mama anataka mahusiano yazaliwe. Asijue tu huyo mwanae ana mahusiano na dada wa kazi huko, ameiva penzi ni shata shata kabisa. Ni wewe utamwambia nini? Huwezi kumwambia kitu akakuelewa. Mchizi akaja jikoni kujaribu kuzungumza na mpenzi wake, maana muda wowote na anapenda kweli kuzungumza na huyu mpenzi wake. Mpenzi mara anasusa, mara ananuna, mwisho wa siku sasa huyu mwenzie beki tatu anajua kama mbona siwaelewi, kumbe wewe na mtoto wa bosi mnajuana, kumbe mlikuwa na mahusiano kwa kumbe hadi alishakuzagamua alafu hausemi. Yaani umekaa kimya hapo unajifanya kama mpendani, kumbe mnapendana. Sasa itakuwaje huyu mama kama akijua kuwa wewe na mwanae ndo kama hivyo, yani itakuwa vipi? Unahisi utatoboa humu ndani? Binti anasema hata sijui. Mwamba ndo kwanza yuko nje anazungumza na kile kidemu ambacho mama amekileta hapa, anataka aunganishe cheche, ikiwezekana cheche kwa cheche wake moto hapa katikati. Mwamba anajaribu kupiga piga stori. Sasa yule yule mpenzi wake ndo akawaletea kinywaji hapa, akamiminia bahasha yake vizuri. Wakati anamiminia demu kamwagia, we dem kamlamba kofi. Mwamba kaingia kati, kamshika, kamwambia umechanganyikiwa, si ndio? Isije kutokea kwenye maisha yako tena, unampiga huyu kama nani, we kama nani? Binya hapo afa akaondoka. Akaondoka na yule alomwaga juisi, akamwacha alomwagiwa juisi hapo. Hii ikafika kwa mama kama ilivyo, mama ikamuuma kinoma noma. Mama akaona umezingua, umenidhalilisha. Mimi najitahidi kumleta yule binti karibu na wewe kwa sababu naitaka hii ndoa iwe, alafu wewe unafanya kitu gani? Kwa nini lakini unanikosea kiasi hiki wewe mtoto? Wewe una changamoto gani? Una shida gani lakini? Hauoni kama zile familia ni familia ambazo kibiashara tunashirikiana? Hauoni kama kuna manufaa kama mtaoana? Mwamba akamwambia mama, mama sema usemavyo. Yule binti unayenisogezea karibu, mimi kiukweli sitomuoa. Naomba tu hiyo ieleweke hivyo, mimi kumuoa yule binti ni ngumu sana. Mimi na mwanamke ninayempenda, na isitoshe labda nifunguke tu niseme ukweli, mwanamke ninayempenda ni huyu Grace, huyu beki tatu humu ndani. Mama anasema unasemaje? Mwamba akamwambia bi mkubwa, hivi unajua kama ulishawahi kuzima akakosekana mtu wa kukupa damu? Na nikakwambia kuna binti tu mpita njia amepita ndio alokusaidia wewe damu ukaamka. Ndio, akaambiwa binti ni huyo Grace. Wewe beki tatu unayemkanyaga kanyaga hapo na mpiga piga makofi ndio alokusaidia damu leo wewe unapumua. Mama akaona, hey, mbona hukuwahi kuniambia? Akasema ndio, sikuwahi kukuambia, leo ndo nakwambia. Na unakumbuka nikwambia kuna binti nimeanza naye mahusiano, hata wakati nasafiri nilienda kumuona, ndo huyo huyo binti. Kwa huyo binti mimi nilikuwa na mahusiano naye. Kwa mimi mwanamke ambaye nafikiria kumuoa ni huyo, kwa sababu nilishamwahidi nitamuoa.
Mama akasema haitowezekana mwanangu, hicho kitu hakitatokea. Mwamba akasema mama, nachelea kusema itatokea na hakuna yoyote wa kunizuia. Mama akasema sikia, hebu naomba mambo yasiwe mengi, naomba ukaoane na yule binti ambaye mimi nimemleta, nataka umuoe. Yule binti familia yake ndo ina faida. Mwamba akasema mama, mimi sitofanya hicho unachokitaka, nitaoa mwanamke ninayemtaka mimi ambaye ndo huyu dada wa kazi. Mama akazama mpaka ndani, anakuja kumwambia dada wa kazi, oho, hebu mmoja tupishe. Huyu akawapisha, wakabaki mtubee. Walivyobaki mtubee, mama anamwambia sikia, ehe, asante, maana leo ndo nimeambiwa kumbe wewe ndo leo nipaga damu nikaamka. Binti anasema mama ndo mimi, asante kushukuru. Kaambia katika kitu najuta kuona kumbe kwenye mwili wangu kuna damu yako. Kwa nini nilijichanganya wakati lilikuwa linaumwa linataka kufa, leo linaona kama lilijichanganya, lilijua sasa. Bwana we. Binti akaambiwa nasikia una mahusiano na mwanangu. Binti akasema mama, niko tayari kufanya vyovyote unavyotaka. Mama akasema asante, naomba umwache mwanangu na umwambie humtaki, hautokuwa naye, humpendi, humtaki tena, aendelee tu na maisha mengine. Binti ameenda amekaa amelia sana. Mwamba alivyomfuata binti akamwambia, baba, mimi sikutaki tena, nimeshabadili mawazo, endelea na maisha yako, niache nifanye maisha yangu, tafuta wanawake wengine wapo kibao wa kukupenda, mimi yaku sikutaki tena, hebu fanya mambo yako. Mwamba akajua ni maneno ya binti, asijue kumbe haya maneno binti ni amepandikiziwa na mama. Mwamba akaona oh, kama binti ameamua sio kesi, acha maisha yaendelee. Leo binti amekuja tena, yule ambaye mama ndo anataka aunganishe cheche. Mwamba akaanza kuzungumza naye kwa kujiachia, kwa sababu mwanamke aliyotaka kumwoa yeye, mwanamke amemtolea mbavuni. Kwa hiyo Mwamba ikabidi aanze kufocus na huyu ambaye bi mkubwa anataka waoane, labda ndo chaguo lake. Yule binti alikuwa sio chaguo lake. Bwana we, leo dada wa kazi mwingine akamfuata katikati ya maongezi na hiki kimada, akamwambia sikia, njoo tuzungumze, kuna kitu hakiko sawa bosi, ngoja na mazungumzo, kabla hujamaliza hayo njoo tuongee haya. Akavutwa pembeni na akaja kuambiwa, bosi, mimi nafunguka, kama hiki ninachokiongea kitanifukuzisha kazi, niko tayari nifukuzwe kazi nitoke humu ndani. Bosi, yule shoga yangu, sisi ni mabeki tatu humu ndani, lakini shoga yangu anakupenda sana. Msiutese upendo ule mtoto kiasi hiki. Mtoto ni dada wa kazi tu hapa, lakini anakupenda kwenye namna ambayo yuko tayari hata kujiua kwa ajili ya wewe. Kwa nini lakini? Sikia, mama yako amemwambia yule binti akae mbali na wewe, na aje akwambie hakutaki, hakupendi, ili mradi uachane naye, lakini yeye mwenyewe akikaa analia, anaumia hadi kula anashindwa, anakupenda. Hapo penyewe ameumia alivyokuona umekaa na huyo dada, ameumia, ameenda kulia huko mbele. We Mwamba kono unasemaje? Pale pale hata hajarudi, akasahau kama kuna mtu amemwacha pale anamsubiria. Akamfuata Grace, anamwambia Grace, ehe, ni nini? Kwa kumbe we Grace unanipenda alafu umekuja, hebu niambie ukweli. Mama yangu amekubana unikatae, usiponikataa utachezea cha mtema kuni, si ndio? Binti anasema lakini nini? Niambie ukweli. Binti akafunguka, ndio. Mamako aliniambia nisiposema kuwa sikupendi humu ndani nitachezea acheche acheche. Akamkamata binti mkono mpaka chumbani kwa bi mkubwa wake, hajagonga hodi, moja kwa moja wameingia ndani. Mama, kwa nini unaingia chumbani kwa mama? Tulia kwanza bana, kuna dharura. Ehe, umeenda kumbana binti ukamwambia utamfanyaje kama asiponikataa aje anikatae, ndivyo alivyokuambia? Ndio. Ulitaka asiseme, si ndio? Mama sikia, hili huwezi kulivunja, hili ukilivunja litavunjika na mtu. Ngoja nikwambie kitu ambacho ukijui, hakuna yoyote atakayeweza kunitenganisha mimi na huyu binti, iwe kwa mvua iwe kwa jua. Ngoja nikuoneshe bi mkubwa. Baada ya bi mkubwa kupewa makalama yake, japo hajataka kukubali, binti akaletwa mpaka kwa huyu binti ambaye mama anatamani cheche ziungane. Akamwambia, sikia binti, najua unanipenda, mamangu anatamani sana tuwe wapenzi, tuoane, whatever. Sikia, mimi wewe siwezi kuoana na wewe, mimi nampenda huyu binti hapa, huyu ndo nayempenda. He, inawezekanaje? Yani mbele ya beki tatu, mimi na beki tatu natuweka hazi moja. Akamwambia mama, utajua wewe, mimi simuoni kama beki tatu, namuona kama mwanamke ninayempenda, huyu ndo nitakayeoana naye, sio wewe. Na binti akaambiwa, usiwe na shaka, usiogope, mimi nipo, iwe mvua iwe jua, niko upande wako na nitasimama pale kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa. Leo mama amewafuata jikoni na anamwambia, unajihisi umeshinda, si ndio? Unajiona umeweza, umeniweza, umeshamdaka mwanangu kiasi kwamba hawezi kunisikiliza, anakusikiliza wewe, si ndio?
Walibanwa kinoma. Binti alikuwa analala chumba cha dada wa kazi, ghafla ikageuka akawa analala na mtoto wa bosi. Ni dada wa kazi humu ndani kweli bado, lakini chumbani usiku analala na bahasha yake ambaye ni mtoto wa bosi. Mama atafanya kitu gani? Kukakucha asubuhi, mwamba akamchukua mwanamke wake akahama, anaenda kutafuta nyumba nyingine aishi na mwanamke wake. Mchizi alivyofika kwenye makazi mapya ambayo alikuwa ameandaa ataishi na huyu mwanamke wake ambaye mama alikuwa anampinga sana, akafunga naye ndoa pasipo hata kushirikisha ndugu. Maisha kitokea ndugu anaita mapepe, unaweka kwanza pembeni. Baada ya kuipitisha ndoa, akaanza kuishi na mwanamke wake maisha yake ambayo yeye anaona ndo anayostahili. Bidada alizoea kuwa dada wa kazi kiasi kwamba kuna muda anaishi na mumewe kwenye ndoa kama dada wa kazi. Haamini, analetewa chai kitandani, anaona Mungu wangu. Akiamka asubuhi anapiga deki, hicho kinafanya kazi kama kidada wa kazi. Jamaa anambia ngoja, hii nyumba unapiga deki kila siku? Anasema ndio, si natakiwa nyumba ipigwe deki kila siku. Anasema sikia, kule ulikuwa unafanya kwa mama kule, hapa sio kwa mama, hapa ni kwako. Hebu anza kujiona wewe ndo mama mwenye nyumba sasa, usiishi kama dada wa kazi. Walisherehekea penzi kwa kuwa walikuwa wanapendana kwa mahaba na mapenzi tele. Ikabidi waje siku moja kumsalimia mama, na wakamwahidi huyu dada wa kazi aliyebaki hapa wataondoka naye, andae nguo zake wanaondoka naye. Walivyokuja kumsalimia bi mkubwa, bi mkubwa alimaindi kinoma, mimi siwataki, si mmetoka hapa mmenipuuza, mmeenda kuoana, hii ndoa mimi sijaibariki, sijui nini. Jamaa akamwambia mkebu kaa bana, kwani mpaka aseme yeye ndo unakaa? Kaa, mimi ndo nilokuoa wewe, hajakuoa yeye. Yeye kama hakutaki mimi nakutaka, kwa mimi nimekuja tu kukusalimia. Kikashindwa kueleweka, akamwambia sikia, dada yako wa kazi huyu mwingine tunaondoka naye kwa sababu mke wangu amesema amemmisi rafiki yake, inabidi wakae pamoja. We mama alimaindi kweli, umemchukua huyu umemfanya mke, huyu aliyebaki naye unamchukua. We mtoto unanitafuta matatizo, ukiondoka hapa usikanyage tena, kama sio mimi nilokuzaa. Mama aliongea maneno kibao. Wakamwambia huyu dada wa kazi, bwana sikia, bosi wako kakukazia, hataki tuondoke na wewe, kwa hiyo we komaa tu. Ameongea maneno mengi sana. Binti alilia kinoma, wale wameondoka wamemwacha. Akarudi akamwambia mama mwenye nyumba, mbona unazingua? Mbona unazingua? Unajua binti kipindi chote alikuwa akimnyenyekea sana huyu mama, leo kama yamemfika hapa amemmind huyu bi mkubwa. Bi mkubwa anamwambia unataka kuondoka, una kielele. Binti akamwambia hebu niache, niache. Unataka kuniambia kitu gani? Unajiona nini? Oh, eti kazi, nitakufukuza kazi. Hey, Mungu, hii ni kazi? Hii ni kazi au unaganga njaa hapa? Mama akampiga kofi we. Binti akamwambia jaribu tena uone, nilirudishe. Binti alimletea mbovu bi mkubwa kuwahi kumuona binti kwenye hii namna. Afu binti akamwambia kama kazi yako ni mchongo baki nayo, mimi naondoka, sitaki hii kazi, fanya wewe, kwa sababu unaona wewe mwenyewe una shida na hii kazi vile vile. Alivyoondoka akaenda akawapigia simu mashoga zake, sijui ndo marafiki zake hawa, akawaambia bwana, mimi nimekuja, naombeni mtafute namna ya kunisaidia kule mimi nimetoka, mambo yamekuwa mengi. Hawa ikabidi wamtengenezee mazingira bidada, kwa kuwa anajua kupika, wamfungulie kamgahawa au anapambana huko atafute maisha yake, wasikae naye humu ndani wasije wakagombana. Wakampa msingi wa biashara ajisimamie ye mwenyewe. Leo ghafla mama mkwe ndo kaja yeye kwenye nyumba ya mwanaye, tena kaja na begi, amekuja kuhamia. Mwanaye akakaza, hauwezi kuingia humu ndani kwangu, nakujua kilichokuleta humu ndani. Mama, ulisema wawe wewe, mimi mimi, kwangu umekuja kufanya nini? Na unakuja kukaa siku ngapi? Oh, nakaa mpaka nitakavyojisikia. Ujisikie, hapa ni kwangu, unavyokuja utuambie unakaa siku ngapi, kwa sababu nakujua wewe kilichokuleta humu, unataka uje upoteze amani ya humu ndani kwa sababu humpendi mke wangu. Wewe unanifukuza, kwa unataka kunifukuza mimi? Mwanaume akamwambia bi mkubwa, hapa ndani hautokaa. Wakati mwanaume ameondoka, anataka amtimue mama, amchukulie begi amtimue. Mama akamwambia mwanamke, kwa huko hapa unaangalia mwanangu anitimue kwenye hii nyumba, wewe ndio kwa hivyo ndio unavyomfanya mwanangu. Binti akaona yeye si ikaonekana ni mimi, ikabidi aende kumbembeleza mume wake vyovyote atakavyofanya, amwache huyu mama akae hapa, asimuondoe. Akimuondoa ataonekana yeye ndo ana roho mbaya, amemfukuza mama mkwe. Amwache tu, anamuomba kwa jina la Yesu, amwache mama mkwe akae, japo ana matatizo lakini wakae naye tu. Alibembelezwa mwamba akaelewa, akaruhusu begi likaingizwa ndani. Mama mkwe ameingia sasa ndani, anamwambia binti, sasa nimekuja, utanielewa, utanisoma vizuri, nakupa dakika 10 niandalie chakula cha moto nachotaka kula. Binti anasema chakula kipo kwenye friji, sitaki kula vyakula kwenye friji, nataka upike chakula cha moto uniletee. Binti anatoka huko anakimbia, mume anamwangalia, mbona unakimbia kimbia wewe nini? Unakimbia nini? Binti anamuogopa yule mama, maana yule mama anapigaga makofi. Unaogopa nini? Mbona sikuelewi wewe? Nini? Mama anasema nimpikie dakika 10 nimwandalie chakula. Ambia upike nini?
Chakula sikipo kwenye friji, kaweke kwenye oven huko mpashie. Akamwambia hamna, amesema anataka fresh. Akamwambia kampashie. Binti ameshachanganyikiwa na mwamba kitu ambacho hataki, namna ambavyo mke wake anachanganyikiwa mama yake akija humu, yani anakimbia kimbia mdoto. Umesha hapo ndo umeshaweka vizuri. Mwamba huko pembeni anaangalia, mbona unaweka chakula ufunui? Hebu funua nione. Binti ana haha, anahangaika. Hicho kitu mwamba ndo hataki kabisa. Ndio maana alikuwa hataki bi mkubwa wake aendelee kubaki humu ndani. Usiku akawa anaongea naye, anamwambia unajua mi kitu ambacho sitaki na ndio maana nilikuwa nataka bi mkubwa aondoke. Bi mkubwa wangu akiwepo hapo, wewe mbona una haha? Unahangaika, unakimbia kimbia, unakuwa kama mpumbavu. Hata kuniita mme wangu mbele ya bi mkubwa wangu uniiti, unaniita jina langu. Kwani una matatizo gani? Kwani usiamini kama wewe ndo mke wangu na hapa ndo kwako? Kwani usiamini kama nimeshakuoa kabisa? Kwani unamhangaikia yule mama? Kwa sababu alikuwa anakupiga makofi, kwa unaona muda wote atakupiga, si ndio? Hamna mme wangu, we hamna tu, hata usijali, mi niko sawa. Hey, kila kitu kiko sawa. Kumekucha asubuhi, binti bado amelala, mama kaamka, kaja anataka ampige makofi. Kwa nini umelala hadi sasa hivi? Mwanamke unalala hadi sasa hivi? Mwanaume wewe, mama nini? Nini? Si mke wangu amelala, kwani hapa si ni kwake? Ye ni nani mpaka amke asubuhi? Si nyumbani kwake? Kwani uje kumpangia mtu nyumbani kwake amke saa ngapi? Eh? Mama, wewe unajisikia kuamka asubuhi, si uamke wewe asubuhi? Mama anamwambia hakuna, haiwezekani. Binti akaamka anaogopa, jamaa akamwambia ukinyanyua miguu yako kutoka hapo kitandani nitakupiga nikuvunje. Nimekwambia hakuna kutoka hapo kitandani, baki hapo kitandani. Wewe si ulikuwa umelala hapo? Kwa nini unaamka unaanza kuhangaika unakuwa na wenge? Wenge la nini? Demu akajichanganya akamuita mumewe John, akamwambia wewe unaniita mimi John? Unaona? Nikwambiaje? Akabaadaye akamfuata akamwambia unaona? Nimeshakwambia ukimwona mamangu unapagawa unachanganyikiwa, huniiti mume wangu unaniita tena John. Kwa nini unaniita John? Eh? Kwa nini unaniita hivyo? Binti akaomba msamaha, akatubu kweli. Mwanaume alikuwa anasafiri, anaenda kikazi siku tatu, atakuwa yuko nje hapa nyumbani. Anamwacha binti pamoja na mama mkwe. Kitendo cha mwanaume kuondoka tu, binti kaisha yachanganya hapa. Mama mkwe alimkamata, nataka chakula, akapika chakula. Nataka piga deki, piga deki. Binti akapitiwa na usingizi, akamwagiwa maji, amka. Yaani ni kama dada wa kazi. Aliendeshwa humu ndani, piga magoti, fanya hivi, ita mvua. Binti anaita mvua, mume wake anarudi anashangaa mke wake amepigishwa magoti hapa, anaitishwa mvua. Mama akaenda kuchukua mkanda ndani, anamwambia nisikize nikwambie, nitakupiga mikanda mpaka nikuue, na mwanangu akija usije ukamwambia chochote. Kumbe mwanae kaja amejificha hapa, anasikia kila kitu. Mama anataka kushusha mikanda, mwanae anasema mama, mbona unataka kumpiga mke wangu? Kumbe hivi ndivyo ulivyokuja humu ndani ili umfanyie mke wangu? Mama, huyu si ni mke wangu. Hamna, mimi sijataka kumfanyia chochote. Mungu anaona. Mimi si nilikuwepo hapo. Unajua nilikuwa nimejificha. Mama anamgeuzia binti kibao, wewe kwa kumbe ulikuwa umekaa hapo umejificha, uniambie kama mwanangu amesharudi. Ilikuwa noma. Mwamba akamwambia mama, unaondoka na utaondoka wewe, kama nimekuzaa. Akamwambia utajua wewe, umenizaa hujanizaa. Mwamba anaenda kulishusha begi. Mama akamwambia umekaa hapo nasubiri mwanangu anaenda kulishusha begi langu, hebu nenda huko mwambie asilishushe. Binti ikabidi aje kuzuia begi lisitoke. Anamwambia mumewe, na mimi ni mkeo na hapa ni kwangu, kama utamuondoa mama, mimi nitaondoka naye, sitoruhusu kabisa aondoke, umfukuze kwa ajili yangu na mimi nibaki. Mama akawa amepona, amebaki. Binti anamwambia nimeshaongea naye, sasa sikia, mkanda bado ninao, jichanganye uone mikanda inakuita, nataka chai sasa hivi ya moto. Yaani mama bado, binti anamtetea bado yuko vile vile. Jamaa anaongea na mkeo, anamwambia wewe bi mkubwa aondoke. Bi mkubwa anaendelea kumsumbua sana huyu binti humu ndani, anamfanya dada wa kazi kwenye nyumba yake. Binti amekaa ametafakari, mashetani ya ukeni na umeni yamekutana hapa, kikeni na kiumeni, kuda dadeki yameingia, amempanda kichwani, amemvuruga. Binti ameona huyu mama anijui, karudi ndani akamwambia, sikia, ndani ya dakika 15 nataka ninywe chai. Unywe chai dakika 15 unasemaje? Mama anataka kunyosha. Akamwambia umechanganyikiwa. Mama anataka kunyosha, kofi likarudishwa, akamwambia kaa hapo utulie. Sikia, humu ndani utafanya kazi zote kama mfanyakazi. We, nataka chai ndani ya dakika 15 kabla sijakupiga nikuvunje. Mama akaona nianze kupigwa tena na watoto wadogo hawa, ikabidi aandae chai ndani ya dakika 15. Binti kageuka kuwa bosi. Kumbe ilikuwa ni rahisi tu, ilikuwa ni kujichetua tu, kujitoa akili, alafu kupambana naye. Wewe bi mkubwa akageuzwa kuwa dada wa kazi, piga deki, anasimamiwa yeye ndo anapiga deki. Oya, aliendeshwa na hivi vitoto humu ndani vinamshikia mpaka bakola, akaitwa na ule beki tatu wake mwenzake, wakasaidiana, wako wawili, jichanganye tukupige tukuvunje. Mama anafua nguo, anataka kuchezea mikanda, anaambiwa tulia tulia, usimchape, ni mama mkwe wako, taratibu. Mama akawa mpole, jeuri zote zimeisha, mwanae si hayupo, ngoja wamuoneshe. Walimnyoosha Mkubwa alifanya kazi zote, lete juisi, analeta juisi, fanya hivi, piga deki, yani mpaka sio poa. Watoto wanamcheka kweli. Kumbe unawowoe, ukienda na wewe nyashi inatikisika. Puzi wewe, ulikuwa unaziona nyashi zetu, ona kabisa ipo hii hapa. Mama amekuwa mpole, geuka, hebu igeuze kutingisha. Mama anaona sasa nyewe watoto mtakuja kuniua. Mama aliletewa heka heka mpaka akachoka. Akilala anaamshwa kama alivyokuwa anawaamsha wenzie. Bado na usingizi, una usingizi, amka, nenda ukapike chai, piga deki. Akachoka. Kuna siku ikabidi adondoke magoti, amwambie binti, naomba unisamehe, nilifanya mengi mabaya ambayo sikustahili kukufanyia, nilikufanyia vitu vingi vya hovyo, leo niko chini ya miguu yako, naomba unisamehe, natubu na kukiri mwanangu, nisamehe, sitarudia tena. Mwanae akamkuta mama amepiga magoti, anaomba msamaha, anamnyanyua mama yake. Mama anasema niache mwanangu, niliyomfanyia ubinti ni mengi, nastahili kupiga magoti mpaka anisamehe. Mume akashirikiana na mkewe wakamuomba sana msamaha mwanamke. Mwanamke akakubali kupokea msamaha mama mkwe, wakakumbatiana, na hii ikawa dawa ya mama mkwe, pasua kichwa. Dawa ya moto ni moto. Akiwasha njiti wewe unamwaga mafuta ili moto ulipuke vizuri, alafu muone nani atakayetaka uzimike wa kwanza. Bye bye. Linda sana mabega yako, maana ndipo ilipojificha siri ya nyeti zako.